Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Twende.
Nimemtumia namba moja akasema
Twende. Twende kazi, twende, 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 twende. Twende, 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 hivyo hivyo, twende hivyo hivyo, twende. Twende hivyo kazi.
Waswahili wanasema kwamba ukimwona bubu kaongea basi ujue yamemfika shingoni. Kwa lugha nyingine unaweza kusema kwamba maji yamezidi unga. Mke wa Alikiba Bi Amina Rikesh au Mama Kian amezua gumzo sana katika mitandao baada ya kuposti kitu ambacho kimewashangaza watu wengi na watu wakabaki wanajiuliza, huyu mke wa Ali si mtu wa mitandao sana, mtu wa kukuta anaandika andika vitu ambavyo vinakuwa kama vinaacha sintofahamu. Vipi tena, ni kitu gani ambacho kimemkera aidha katika familia ya Alikiba, katika ndoa yake, au kwa mashabiki pia? Kuna watu labda wamemkwaza, ndio maana akaamua kuja kuandika kitu hicho. Kwa hiyo nikasema si mbaya, inabidi tukujuze ni kitu gani ambacho kinaendelea. Amina amekuwa ni mtu ambaye hata ukipita katika Instagram page yake ni nadra sana kukuta ameposti picha au ameposti kitu chochote, lakini siku ya leo ameposti kupitia Instagram page yake ni maandishi ambayo aliandika hivi: ukiwa na msimamo usishangae kuambiwa una kiburi na unaringa, maana mjinga hawezi kutofautisha kati ya msimamo na kiburi. Kwamba ukiwa na msimamo usishangae watu wengine wakasema kwamba una kiburi, unaringa, kwa maana watu ambao hawana akili waga ni nadra sana kutofautisha mtu mwenye msimamo na mtu mwenye kiburi. Alafu pale chini akaandika temporary post, yani ni post ya muda mfupi, baada ya muda mfupi ataifuta. Sasa comment ndo zikaanza kuwa nyingi sana, kila mtu akanasema ehe, kuna nini tena? Ni nani ambaye amesema Amina ana kiburi? Na ni msimamo gani ambao ameuonyesha ukapelekea watu kumuona na kiburi hali ya kuwa yeye ameamua kusimamia msimamo wake? Hapa ndipo ambapo mambo mengi yakaanza kuibuka. Kwenye comment aisee, watu wamemchana vibaya. Sikutarajia kama watu watakuwa wanampa madongo kiasi hichi au wanampa makavu, lakini kilichoonekana ni kwamba aisee, kuolewa na mwanamuziki ni mtihani, na ndicho kitu ambacho watu wengi wanadhani kimemkwaza Amina. Kwa nini Amina amekwazika? Kama ambavyo unafahamu, Nandy na Alikiba wameshirikiana katika ngoma moja. Ngoma ni ya Nandy inaitwa Nibakishie, amemshirikisha Alikiba. Ni miongoni mwa video ambazo yani zimeacha gumzo sana kutokana na namna ambavyo wamekuwa sexy sana katika ile video. Yani ni video ambayo ilikuwa inahitaji watu wawe vile, lakini ni nadra sana kumuona Alikiba akiweza kufanya yale aliyofanya katika video ya Nandy katika video zake zingine zilizopita. Yani kuna sehemu ile kama ni kumshikashika Nandy, anamshika kweli, alafu ilikuwa ikichukuliwa tu kama ni video, lakini sasa Nandy ameanza kuposti zile behind the scene, vile vipande vile ambavyo kipindi wanarekodi yale matukio tofauti tofauti, ikaonekana kwamba walikuwa mbali, kwa sababu kama kuna kipande kimoja Nandy ameingia kwenye maji, alafu Alikiba naye anakuja kuingia kwenye yale maji, yani namna ambavyo Ali alipiga kelele nini vile, yani kama kimahaba fulani hivi, lakini ukumbuke video inawataka wawe vile kimahaba, lakini sasa aka kama vile yani da. Alafu kuna nyingine sasa imepostiwa leo, yani Nandy amekaa juu ya Kiba pale kama anamkatikia hivi, alafu Kibana anapapasa kakiuno nini da, yani ile nahisi ndio imemwamsha Amina huko aliko, akaamua kuja kuposti hii kitu, kwa maana da ile ni nzito. Yani Ali amelala chini hivi, afu Nandy amekuja kukaa juu, afu amekaa sehemu ambazo yani hata kama ni wewe mume wako ukaona anafanywa vile, lazima ureact kiukweli, yani da asikwambie mtu. Yani muziki ni muziki, lakini mume sijui mpenzi ni vitu vingine tofauti. Yani unajikuta unawaza mume wangu hapa aja. Baada ya klipu hizo kusambaa sana katika mitandao, ndo ilikuja kuonekana Amina ameposti kitu hichi ambacho amekiposti. Sasa ikaonekana kwamba yaweza kuwa yeye na mume wake ndani wameshindwa kuelewana. Ameonyesha msimamo wa kutokukubali zile klipu ambazo zinaendelea kupostiwa, ingawa ni kazi na anakubali kazi ya mume wake, labda ameonyesha msimamo kwamba basi si mmesha rekodi video hizi behind the scene, msiposti basi tuachane nazo kwa sababu mimi kama zinaniumiza. Labda mume wake akashindwa kumuelewa.
Akaonekana kama ana kiburi, kumbe ulikuwa ni msimamo wake. Watu wengine wametafsiri hivyo, lakini kwa upande wake hajaweza kututafsiria ujumbe huu aliuandika kwa kumaanisha kitu gani, lakini ndicho kitu ambacho amekiandika kupitia Instagram page yake. Na mbali na kuandika leo, siku ambayo video ya Nandy na Alikiba ilitoka, kuna kitu alikiandika, na aliandika baada ya Wema Sepetu kuonekana amemkwaza. Wema Sepetu alienda kucomment kwenye Instagram page ya Nandy akasema, mmependezana sana, I wish mngekuwa couple, ingekuwa ni bonge la couple. Yani wamependezana, anatamani wangekuwa wapenzi kwa sababu yani walikuwa wananoga sana. Kumbuka Ali ni mtu ambaye ameoa tayari, lakini Nandy pia ni mchumba wa mtu, ni mchumba Billnass. Kwa hiyo ikaonekana ile comment ya Wema imewakosea heshima Billnass pamoja na mke wa Alikiba. Umeona kwamba kwa nini una wish akati unajua huyu ni mume wa mtu na huyu ni mchumba wa mtu. Kwa hiyo mke wa Alikiba alienda kupitia Insta story yake akauliza kama swali kwamba hivi kukosa heshima maana yake ni nini? Mtu mpaka pale ambapo anakosa heshima unadhani waga maana yake ni nini? Kila mmoja akaa anamtafsiria katika vile ambavyo anafahamu nini maana ya ukosaji wa heshima. Kwa hiyo alichokiandika kile, sijui labda timu Wema walianza kumchamba na ule msimamo wake ndo watu wamemwona na kiburi, mimi na hatufahamu, lakini leo amezua gumzo pia baada ya kuposti hicho alichokiposti kupitia Instagram page yake. Na ukiangalia Nandy ameendelea kuposti zile behind the scene. Asilimia kubwa ya video ambazo anaziposti Nandy ni video fulani ambazo yani da hata kama angekuwa wewe jamani, mume wako lazima yani karoho, ingawa pale location hata Billnass alikuwepo pia. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya ambacho kimefanyika. Wao wapo kazini na walitaka kuitendea haki ile video kama ambavyo ilitakiwa kutendea haki. Niliona hata baadhi ya watu wanasema tumemwona Kiba katika video tofauti tofauti, lakini hii ya Nandy amejitoa tena, akajitoa kweli. Ali si mtu wa kuwa vile kama ambavyo amekuwa katika video Nibakishie. Labda ndio maana pia imekuwa ngoma kubwa na imeendelea kukaa namba 1 on trending, imeendelea kuwa nzuri, watu wameendelea kuisifia kutokana na wao wote wawili kuamua kujitoa katika video ile. Sasa watu tofauti tofauti walienda kucomment pale kwa Bi Amina kuonyesha kwamba kama vile wanampa pole, wengine wanamuuliza ni kitu gani kimekupata. Niliona wifi yake Shabuheti alimwambia imepita hiyo. Kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba kweli shemeji, ukweli siku zote unauma ndani ya nafsi, ila nahisi haya maneno yanagusa watu wengi, na kama umemaanisha kwa kaka yetu Kiba, basi ukumbuke ile ni kazi, kumbuka location, kuna watu. So kama imekuuma shemeji, pole sana, na kama hii post imelenga upande wa Wema, mimi nakupa big up sana, umetisha. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba Kiba atajuta kwa nini alifanya video na Nandy. Da, ukiwa umeolewa na mwanamuziki inabidi ufumbe macho usione chochote, maana wewe ulimpenda sababu unajua kazi ya mumeo. Sasa hivi ukianza uswahili kama Wazari, shoga yangu unakosea, alafu mumeo sio mtu wa uswahili, acha hizi habari kabisa. Akamtagi pale mke wa Alikiba. Mke wa Alikiba alienda kumjibu kwamba usilolijua ni kama usiku wa giza, peleka ufafanuzi wako maktaba. Kwamba yule mtu amemaanisha jambo la Nandy na Alikiba, naye akamwambia kwamba usilolijua ni kama usiku wa giza, huu ufafanuzi wako upeleke maktaba. Kwa hiyo watu mbalimbali wamejikuta wakiendelea kucomment na ikaonekana kwamba posti yake inalenga video ya Nandy pamoja na Alikiba, namna ambavyo wamekuwa wakishikana shikana, wanakatikiana nini ile, mara tunamuona Ali anapiga kelele zile za kimahaba, watu wengi wakadhani Amina akimaanisha hivyo, ingawa yeye hajaweza kutafsiri ni kitu gani. Lakini pia wengine wakasema kwamba yaweza kuwa pia anailenga familia ya Alikiba. Ukumbuke hata Amina aliporejea kwa mume wake na hata wifi yake Zabibu ni kama vile bado hawaelewani pamoja na watu wengine. Yaweza kuwa pia katika familia kuna msimamo fulani ambao ameuonyesha na akaonekana ana kiburi. Mimi na tufahamu ni kitu gani ambacho amemaanisha, lakini ujumbe wake umebeba mambo mengi sana katika taswira ya watu tofauti tofauti kwenye vichwa vyao, namna ambavyo walikuwa wakichanganua. Haswa wengi wamefikiria jambo la Alikiba pamoja na Nandy katika video yao ya Nibakishie. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kwamba ukimuona bubu ameongea basi ujue amemfika shingoni, ni kwamba kuna kitu kimemkera, kuna kitu kimekuwa kizito. Watu wakamwambia ni bora ungekuwa kama Zari. Zari akikerwa na sijui mashabiki, sijui tunaona hata juzi kamchana shemeji yake Momo, haangaliwe ni nani, sijui hata kama ungekuwa Mama Dangote anakuchana, maisha mengine yanaendelea. Watu wakasema ungekuwa kama Zari, mtu fulani ambaye ikitokea watu wakamkosea pale pale analimaliza, maisha mengine yanaendelea, awe ni Mange Kimambi, sijui awe ni nani, na si kuwashaga watukana watu matusi mazito mazito. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye waga hajuagi kupindisha maneno, ila mke wa Alikiba yeye anaenda na mafumbo, ingawa watu wengi wamehisi kwamba jambo la Nandy na Alikiba. Unaweza pia ukatupa mtazamo wako kwa upande wako, unachukuliaje posti hii ambayo ameiposti Bi Amina au Mama Kian, Mrs King Kiba mwenyewe? Drop your comment and then tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.
Twende.
Nimemtumia namba moja akasema.
Twende twende. Twende kali, twende twende twende, wewe ndiye kali, twende twende. Boka, twende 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 twende, hivyo hivyo, twende hivyo hivyo, twende. Twende hivyo kali.
Kali safi. Hapo. Ndio tunatoka.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.